Mwanangu.
Shikamoo babi.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo.
Habari ya nyumbani?
Nzuri.
Ah, nashukuru mwanangu.
Baba samani.
Bila samani mwanangu.
Hivi Bigi siku hizi ana urafiki na Juma?
Hivi Juma unamsemea wa kwa nani?
Juma kwa mzee Makaranga. Kwa sababu mimi niliambiwa na mdogo wangu kwamba Bigi ana urafiki na Juma. Sikuamini. Leo nimejionea kwa macho yangu mwenyewe. Bigi huyo huyo. Naomba umkanye mwanao. Maana usijua kabisa tabia za Juma. Kwamba anatumia madawa ya kulevya.
Nashukuru mwanangu kwa kunipa taarifa. Sawa?
Aya, nashukuru.
Nitalifanyia kazi vizuri.
Aya, nashukuru baba.
Haya, sawa. Mabigi.
Abe.
Njoo.
Mwanangu, mbona umerudi mapema?
Kweli nimerudi mapema.
Kwa nini?
Mke wangu. Si nimetoka hapa nimeenda center huko kwamba nimekuaga naenda kwenye kawa.
Ndio.
Nimekutana na binti huko. Alichoniambia.
Amekwambieje?
Amesema Bigi sasa hivi ni rafiki yake na Juma.
Wewe?
Ndio.
Huyu Juma wa kwa mzee Makaranga?
Huyo huyo.
Ndio yuko urafiki na kijana wetu Bigi?
Huyo huyo. Juma naye mfahamu wewe.
Mume wangu. Hii habari si ni nyingine kabisa hii.
Ndio hivyo. Ndio nirudisha hapa mke wangu.
Nashangaa kukurukuku mapema ukarudi. Wakati si kawaida yako mume wangu, lakini mtoto wetu huyu kweli Bigi ameharibikiwa kweli. Hivi huyu kijana wa kwa mzee Makaranga kabisa, huyu Juma huyu anamrubuni mtoto wetu.
Ndio. Bigi mwenyewe huyo hapa. Bigi.
What's dingi?
Hebu njoo.
Kuna nini kwani dingi?
Kaa kwanza hapo. Kaa hapo.
Kiti.
Kiti tena cha nini kiti?
Kiti, kiti, kiti.
Ukae kwenye kiti ili weje. Hebu kaa hapo. Hivi wewe Bigi, sasa hivi mimi ni wako kwetu nasema oza dingi. Maana ya dingi unaijua?
Kwa hiyo baba na wewe ufahamu?
Yaani huyu ndo Bigi mtoto wangu niliyobeba tumboni miezi 9.
Hivi wewe mama, hujui na wewe maana ya dingi?
Umeelewa?
Eh?
Mume wangu tumeharibikiwa mtoto, sio Bigi wetu huyu.
Haya.
Tumeharibikiwa mume wangu mtoto.
Koje tuachane na hayo. Sawa? Basi. Hivi wewe siku hizi kuna taarifa zinazagaa mitaani, sawa?
Kama taarifa gani dingi?
Kuna taarifa sasa hivi zinazagaa mitaani.
Taarifa gani?
Siku hizi wewe ni rafiki yake na Juma?
Kiwa Juma?
Ndio.
Wewe dingi. Nani aliyekwambia dingi?
Mbona watu wamesema kwamba wewe ni rafiki yake na Juma?
Hivi wewe dingi, wewe wakusikia huko mitaani tunakuja wewe kuniambia mimi dingi?
Si watu wanasema wamewaona? Unakataa.
Achana mimi.
Kwa hiyo unaondoka unaenda wapi?
Achana mimi dingi.
Wewe na huko ne
Kwenda huko.
Bigi njoo.
Achana mimi dingi, usinifuatilie maisha.
Bigi unanyaruka kwenda wapi?
Kwenda huko dingi.
Bigi usirudi.
Kwenda huko. Kwenda huko dingi.
Utakula jeuri yako.
Usinifuatilie maisha dingi.
Haya baba. Mke wangu. Umeona? Umeona?
Kumbe hizi taarifa mwangu ni za ukweli.
Ndio.
Sisingekuwa za ukweli asingesema haya mbele yetu. Sio Bigi wetu huyu mume wangu tunayemjua. Sio Bigi wangu huyu aliyekaa tumboni miezi 9.
Haya basi.
Tumeharibikiwa mume wangu.
Subiri mke wangu.
Baba yangu tumepoteza mtoto, tumeharibikiwa kwa staili hii.
Subiri kwanza. Hebu tufuatilie shuleni ili tupate jibu kamili kama anaenda shule, sawa? Umenielewa? Umenielewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Haya, ili naomba tuliachie hapa, tufuatilie shuleni kwa sababu hizi taratibu hizi inawezekana hata shuleni afiki.
Yaweza kuwa kweli.
Haya.
Maana lisemwalo lipo. Ili kwa kuwa nda ukweli tumejidhihirisha, itakuwa tukaona kweli.
Poa.
Abe.
Yo. Kitu. Nasikia. Leo utalala huko. Sawa. Umenielewa? Leo utalala huko.
He, kwenye chumba anacholala mama.
Sawa. Sawa.
Siwezi baba.
Kuna tatizo gani?
Hapana. Hiki ni chumba ambacho analala mama na yule mama nimetoka naye mbali, siwezi baba kuja kulala kwenye chumba chake. Siwezi kabisa baba, hapo tanisamehe.
Kwani yupo?
Hata kama akiwa yupo baba siwezi.
Sikiliza.
Hapana baba.
Leo unalala huko.
Baba siwezi kwa kweli. Hamna baba, siwezi.
Unalala huko.
Mungu baba hapana, baba siendi baba huko. Siwezi chumba cha mama. Baba siwezi. Baba siwezi kwenda kwenye chumba cha mama.
Tangulia, tangulia. Twende. Sasa unalia nini sasa? Wewe tayari si mtu mkubwa kabisa.
Ni sawa baba, lakini sijapenda ulichonifanyia. Wewe ni kama baba yangu. Kwa nini unanifanyia hivyo mimi?
Kwani wewe unakuja kumwambia nani? Si tuko wawili tu humu ndani.
Nafsi yangu baba inanisuta hata kama nisipomwambia mtu.
Usimwambie mama yako, sawa? Kaa tu tulie. Alafu nitakupa zawadi hii simu. Sawa? Hii hapa. Chukua basi. Chukua. Sawa, alafu pia nitakupa na hela. Sawa?
Ni sawa baba, lakini sijapenda kabisa.
100,000 hii hapa. Chukua basi. Sasa basi. Kajiandae, sawa? Tutaenda wote, tutaondoka, tutaenda wote kazini kwangu, sawa? Tutaenda kupiga upepo mzuri, sawa?
Sawa.
Isikie vizuri basi, usikae unalia tu. Wewe si mkubwa kabisa. Sawa? Haya, kajiandae basi.
Namalizia kuvaa viatu.
Twende sasa.
Baba, mimi siendi popote. Na hili swala sijalipenda, na akifika tu mama namwambia kwa hiki ulichonifanyia ni heri anirudishe kijijini. Baba, siendi popote.
Tumeongea nini? Si tumeelewana kabisa vizuri.
Baba, siendi kokote.
Kwa kumbe mle ndani hatujamaliza chochote. Si tulizungumza yakaisha.
Yaani baba, siendi popote. Fanya ufanyalo, siondoki hapa. Na mama akija, hili swala lazima limfikie.
Sawa. Naomba simu yako. Sasa basi. Hiyo hela nakuachia. Ila sitaki nikukute hapa nyumbani. Wewe binti, kwenu umeloga? Umeloga kwenu?
Hamna baba.
Nini kinachokusababisha ung'ang'anie hapa?
Namsubiri mama aliyemtoa
Wewe si nimekwambia uende kwenu?
baba, mimi siondoki. Kama ulikusudia kunifanyia kitendo kama kile, bado unifukuze hapa kwako baba, siondoki.
Umeloga kwenu? Utatabia hapa. Naomba uondoke.
Odi. Kurwa. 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 Kurwa.
Ehe, jirani za saizi.
Salama kwema?
Kwema. Mbona kama vile naona sura yako haiko sawa.
Haiko sawa jirani yangu. Natoka shambani kwangu huku.
Nimekuta yani mazao yote yamevunwa na sijajua ni nani aliyevuna mazao yangu.
Kwani wewe hujui?
Sijui ndio.
Mbona mume wako alikuja akauza akasema eti unaumwa, anataka hela ya kukutibisha huko kijijini.
Hapana, mimi sijawahi kuugua jirani. Sema nilipata dharura kidogo nikatoka. Umeona? Sasa nimekuja kurudi nimekuta kuku nyumbani ameuza, mbuzi ameuza, na kuja nako huku nimekuta mazao yote hayapo jirani yangu.
Na kwa nini anauza sasa?
Mimi sielewi. Lakini kuna tetezi ambazo nasikia kwa watu kwamba ameshaoa na bi mdogo.
Oh, baby. Hamna, nilikuwa naangalia kitu fulani tu hapa. Baby.
Baby, naomba nisikilize kidogo.
Okay, nakusikiliza.
No, naomba nisikilize.
Okay, nakusikiliza. Niambie.
Vipi lile swala nilokuambia?
Swala gani? Okay.
Nikwambia nahitaji pesa ili niweze kwenda nyumbani.
Oh, hilo swala ni sawa, nimelikumbuka. Sana hilo swala kwanza ni lini?
Zimebaki kama siku mbili.
Oh, siku mbili, leo Ijumaa. Kwa Ijumaa. Okay, sawa. Ni vizuri, umefanya vizuri kunikumbusha, maana si unajua tena mimi mambo mengi. Kwa hiyo hilo swala hamna shida, ondoa shaka, nalifanyia kazi. Na pia nitaka nikushirikishe jambo. Jambo lenyewe ni kwamba unakumbuka niliwahi kukwambia kwamba na nyumba. Ile nyumba pia nilihitaji niiuze ili kusudi tuongezee vitu fulani ambavyo nataka kuvitimize. Kwa hiyo kuhusiana na hilo swala pesa usijali. Kwa hiyo hili swala nalifanyia kazi na pesa yako nitakupatia.
Wow.
Ya, alafu mambo yatakaa sawa.
Sawa, nitafurahi.
Umefurahi? Okay. Okay, bye. Umeridhika?
Nimefurahi.
Okay, basi sawa. Naweza nikaendelea kushika simu yangu?
Yes, nakuruhusu.
Yeah.
Endelea tu.
Umefurahi? Okay, sawa.
Labda ndio maana anafanya hivyo.
Ndio maana anauza mashamba.
Ndio maana anauza kila kitu hicho. Yaani jirani yangu hapa nina maumivu.
Na wewe tena hapo.
Sasa nitafanyaje jirani yangu? Sina cha kufanya maana yule ni mwanaume wangu na ni mume wangu wa ndoa. Siwezi kumpeleka popote.
Aliyekudanganya kwamba mume wa ndoa hapelekwi popote nani?
Ndugu yangu, nitampeleka wapi?
Nikikupa ushauri utakubali kweli?
Takubali jirani, yani nateseka mno. Basi tu, yani huyu mwanaume ananinyanyasa mno.
Sasa jirani yangu nikwambie. Twende nikupeleke ustawi wa jamii. Wakifika huko watamnyosha.
Kweli?
Kweli na haki zako utazipata.
Nitafurahi sana endapo utanisaidia kwa hilo. Maana amenisumbua sana huyu mwanaume.
Sasa wewe ngoja mimi nikachote maji afu nije nikupeleke.
Haya jirani yangu, ngoja nikajiandae, nitakuja nikupitia hapo kwako.
Haya.
Haya poa.
Recho. Recho.
Mama.
Haraka.
Karibu mume wangu. Mbona leo mapema sana?
Ah, swali zuri. Recho.
Be.
Kilichonirudisha muda huu nadhani unakijua.
Ni nini?
Wimbo wangu hapa ndani kila siku ni ule ule. Sasa basi nimeshapata majibu na kwamba sihitaji tena kusikia neno mume wangu. Nahitaji niitwe baba fulani.
Sawa babangu, na hata mimi najua.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka kuitwa mume wangu. Kila ninapoenda na kurudi naitwa mume wangu.
Ila ni mipango ya Mungu.
So
Siwezi kulazimisha mimi Mungu hajapanga. Umeona? Sasa kwa nini sasa unaanza kuninyanyasa kiasi hicho?
sasa wewe subiria paka,
Tusubirie Mungu atakaponipa mtoto, basi tunashukuru Mungu. Tuvumilie tu, Mungu atatupatia mtoto.
so
Utaitwa Baba Rehema, Baba Jetu, yote ni mizuri.
paka lini Lecho, paka usinishike, don't touch me.
Mume wangu, yaani mimi nakupenda kweli mume wangu. Mbona unanifanyia hivyo? Jamani mume wangu.
Tafadhali, tafadhali naomba usinishike. Recho,
Be mume wangu.
natambua hilo lote, lakini nimechoka kuvumilia hali hii hapa ndani. Sasa basi nimekuja, langu ni hili, ni moja. Ninaomba kila ambacho nimekiamua sasa hivi ukifuate. Ninachohitaji ni mtoto, otherwise nyumbani kwenu.
Siwezi kuondoka mume wangu. Wewe ni mume wangu wa ndoa.
Nimeshaamua.
Siwezi kuondoka. Siwezi kuondoka.
Niko hapa. Lecho utaondoka.
Siondoki.
Lecho utaondoka.
Mimi wangu nakupenda, siondoki.
Ndio mimi najua, lakini siwezi ninapoondoka ninaporudi toka nje. Lecho, toka, sitaki. Na ninaondoka, nikirudi nisikute mahali hapa. Kama kuna kitu umekisahau humu ndani, chukue.
Mume wangu mimi nakupenda. Mimi siwezi kukuacha. Ukumbuke ni mipango ya Mungu. Mungu hapendi unaponifanyia. Mimi niende wapi sasa jamani? Kwa kutokuzaa kwangu ndio unafanyia hivi. Mungu hapendi.
Hey baby. Mambo. Vipi? Uko poa? Okay. Sasa sikia kitu kimoja. Sasa hivi huu muda jiandae na kuja kukuchukua hapa. Ya, tunaenda kukamilisha ile jambo letu tulilokuwa tumeongea. Ah, poa poa. Okay, love you too. Okay, bye. Okay. Ah, boss kijana.
Yes.
Huu mguu nadhani ulikuwa ni wako. Ah, ni kuhusiana ile swala tuliyokwisha kuzungumza.
Ah, lile swala ulilosema la nyumba eh?
So daktari.
Sasa mimi ningeomba umpigie mwenyekiti simu.
Kuhusiana swala mwenyekiti, labda nikutoe wasiwasi. Taarifa anayo.
Basi kama mwenyekiti ana hizo taarifa, tunaweza tukaondoka.
Hamna shida.